Kukosa faida, kukosa kuwa mtu wa faida, kukosa kumpa Mungu faida ni kumkosea Mungu. Ni dalili ya ulegevu na uzembe. Yule aliyepewa talanta moja, bwana wake alipokuja akakuta bado imebakia ile ile, aliitwa mfanyakazi mbaya na mlegevu. Ni dalili ya ulegevu na uzembe wa kiroho. Kama unaweza ukakaa bila kufanya kile Bwana anachotarajia kutoka kwako, hiyo ni dhambi, unamdhulumu Mungu. Halo? Halo? Nimewakwaza, nimewaambia neno gumu eh? Unamdhulumu nani? Yaani ukikaa tu, nataka nikutie moyo, ukija kanisani usiwe na ajenda ya kuwasindikiza wengine, kuwa na ajenda ya wewe kutangulia. Usisubiri wengine wamelianzisha ndio ukawaunga. Wewe ng'ang'ania kuwa wa kwanza kuanza. Haleluya, haleluya. Usisubiri kuwasindikiza wengine, tangulia, ng'ang'ana kutangulia. Ng'ang'ana kutangulia. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anataka faida kwako, anataka faidike na wewe. Maana asipopata faida, hiyo ni ishara ya wewe kumdhulumu Mungu. Jambo la tatu, faida inapatikana kwa kufanya bidii. Faida, ili uweze kuwa mtu wa faida, lazima uwe mtu wa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mtu wa bidii. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Wanaofurahia sabato ni wachapakazi. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani tunatamani Nyahanga watu watoke hapa juu, sabato imemalizika, kila mtu akachakarike, afanye kazi, afanye kazi, afanye kwa bidii. Akirudi hapa anamletea Bwana faida. Bwana asifiwe. Yaani unapokuja hapa unamwabudu Mungu, unamtukuza Mungu, unamshangilia Bwana, unamwambia Bwana asante, siku sita umekuwa nami, umenibariki katika mapito yangu. Hata Turo akiwa kule Buzwagi anapita huku anafanya kazi, ukija kwenye sabato unamwambia Bwana asante, nipe nguvu upya, niende nifanye kazi. Na Mungu anasema nitakubariki. Lakini unapokuja kwake huji mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja ukiwa na viashiria vya shukurani mbele za Bwana. Unakuja ukiimba nyimbo za sifa mbele za Bwana. Unakuja ukiwa na dhabihu mikononi mwako. Unakuja ukiwa na zaka mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi kwa bidii. Mwenye kazi anatarajia tunapokaribia mwisho wa wakati, kabla ufalme wake haujaja, wale walio watumishi
Watafanya kazi kwa bidii. Mungu hategemei kuona wananyahanga wakiwa wavivu, wananyahanga wakikaa pasipo kazi. Na kwa hivyo Biblia ukisoma utagundua mafungu fulani anasema sikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Mtafute Mungu kwa bidii. Na kwa hivyo naweza nikasema omba kwa nini? Kwa bidii. Imba kwa nini? Kwa bidii. Hubiri kwa nini? Kwa bidii. Fundisha kwa bidii. Hebu tusome vifungu vichache hapa. Mithali sura ya 10, Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Biblia inasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa nini? Huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 11, Mithali 11 mstari wa 27. Biblia inasema atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili, atafutaye madhara hayo yatamjia. Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 12, Mithali 12 mstari wa 27. Biblia inasema mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Mwenye bidii, bidii.
Bidii katika kazi, bidii. Mstari wa 24, Biblia inasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Yatosha kwa leo hapo. Mwenye kazi anatarajia utafanya kazi kwa bidii, maana faida haipatikani kwa ulegevu. Faida inapatikana kwa kufanya kwa bidii. Jambo la nne, kila kazi inadai taarifa. Kila kazi inadai taarifa. Huyu bwana aliyekuwa na watumwa, Biblia inasema aliposafiri kwa siku nyingi, aliporudi aliwaita watumishi wake na kupokea hesabu za kazi alizofanya. Kwa maneno mengine, taarifa, taarifa. Kila kazi inadai taarifa. Petro wa kwanza sura ya 4, kitabu cha Petro wa kwanza ile ya 4 mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema, nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Wote tutatoa hesabu kwa kadri tulivyojaliwa, tutatoa hesabu kwa mambo tuliyojaliwa, kwa uwezo tulio nao. Hivyo ulivyobarikiwa, kwamba ni kiasi kikubwa ama kidogo, utatoa hesabu. Nafasi ulizo nazo, fursa ulizopewa, utazitolea hesabu. Elewa ya kwamba siku moja utatoa hesabu. Sasa hesabu yako itakuwa ipi? Ikiwa ukufanya bidii, utatoa hesabu inayotokana na kutokufanya bidii. Utatoa hesabu ipi? Maana kila kazi inadai taarifa. Mtu mmoja alisema kazi bila taarifa ni sawasawa na kununua gazeti nyakati za jioni. Wakati ambapo gazeti lingine la siku linatoka, wewe ndio unanunua gazeti. Yaani lazima ufurahie kutoa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima useme taarifa ikitolewa, nataka taarifa yangu ikubalike. Yaani usikubali kubumba. Wako wanaopika taarifa. Usikubali kupika. Mbele ya yule anayechunguza mioyo hakuna taarifa itakayopikwa. Umefanya, umefanya. Hujafanya, hujafanya. Wewe ni mlegevu, ni mlegevu. Wewe ni mwenye bidii, itabainika. Utatoa taarifa. Na kwa hivyo napenda nikutie moyo, tumia uwezo Mungu aliyokujalia kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili siku utakaposimama mbele yake yeye anayehukumu walio hai na waliokufa, upate kutoa taarifa inayokubalika mbele zake. Jambo la tano, kuna ujira katika kila kazi. Mwenye kazi anatarajia kutoa ujira kwa waliofanya kazi. Hilo ni tarajio. Ana shauku kubwa la kutoa ujira kwa wale ambao wamefanya kazi, kwa sababu kuna ujira katika kila kazi. Utapewa ujira kulingana na taarifa yako. Kila mmoja alitoa hesabu. Wa kwanza alitoa hesabu, wa pili alitoa hesabu, na kila anapomaliza kutoa hesabu anapewa ujira. Utapewa ujira kulingana na taarifa yako. Sasa tusome vifungu vichache hapa. Mithali sura ya 13. Nimefurahia sana hili fungu, lina kitu kikubwa cha kutuambia. Mithali 13 mstari wa 4. Biblia inasema nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu. Nafsi ya mtu mvivu hutamani, jamani, hutamani asipate kitu. Yaani anaogopa kufanikiwa, anaogopa kufanya mambo makubwa. Nafsi ya mtu mvivu Anaogopa kujaribisha vitu vikubwa, maana ni mvivu. Tufikirie mambo makubwa, maana Mungu wetu ni mkubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani tusijiwekee mipaka katika kuota ndoto kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tufikirie vitu vikubwa. Mtu mvivu, Biblia inasema nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Haleluya. Yaani ujira unapotolewa, nafsi ya huyu mwenye bidii itanenepeshwa. Kwa maneno mengine, atapewa ujira wa kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Atainuliwa kama ambavyo huyu bwana aliwainua watumishi wake. Yule wa kwanza akaambiwa, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakufanya kuwa mrithi, mtawala wa mambo mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Wa pili hali kadhalika. Lakini watatu ana sifa chafu. Watatu ni mtumishi ambaye hakutamani kupata kitu. Na ndiyo Biblia inasema nafsi ya mtu mvivu, alikuwa mvivu, alikuwa dhalimu, alikuwa mdhulumati, maana alimdhulumu bwana wake. Akamwambia, mbona ungeweka hiyo ya kwangu kwa wanaotoa riba ili nipate ya kwangu na kujipatia faida. Na ndio maana tumesema Bwana anataka faida. Bwana anatamani wewe aliyekuumba kwa sura na mfano wake umfaidishe. Unapokuwa nyumbani, jua ya kwamba umeumbwa kumfaidisha Mungu. Haleluya. Bwana akikuumba kwa namna fulani ya uzuri ni kwa makusudi ya wewe umfaidishe. Akikupa biashara ni kwa makusudi ya wewe umfaidishe. Na kwa hivyo akija kutoa ujira kwa sababu umemfaidisha, atakutunuku. Bwana Yesu asifiwe. Atakutunuku. Maana anasema nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa kwa ujira atakaotoa. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari ule wa 3, fungu kuu lililosomwa. Ninatamani, ninamuomba Mungu na mchana wa leo ungana nami kuomba ya kwamba sisi tusije kuwa watu wa kulaumiwa. Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema tusiwe kwazo kwa namna yoyote katika jambo lolote. Tusiwe kwazo kwa namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Bwana mwenye kazi asije akatulaumu kwamba sisi ni watumishi waovu, ni watumishi wa dhulumaji, ni watumishi ambao hatufai. Bwana asije akatulaumu. Ni afadhali ulaumiwe na mwanadamu kuliko kulaumiwa na Mungu. Ni afadhali ulaumiwe na mwanadamu kuliko kulaumiwa na mwenye kazi. Usipotumia uwezo uliojaliwa kumtumikia Mungu, uko kwenye hatari ya kupoteza huo uwezo. Ikiwa utakuwa mfanya biashara au utakuwa mwajiriwa, lakini Mungu hafaidiki, karibia utapoteza uwezo aliyokupatia, uwezo aliyokujalia. Hiyo fursa karibu utaipoteza. Na wakati mwingine, niseme neno gumu, anaweza karuhusu ulale. Na kwa kusema ulale simaanishi wote wanaolala ni kwa sababu wamekosa faida kwa Mungu, lakini Mungu anaweza akaruhusu ulale kwa sababu mojawapo, humfaidishi. Humfaidishi.